Kumbuka wimbo maarufu wenye kusisimua hisia za wapendanao, hasa kipindi hiki dunia inapokaribia kusherehekea siku ya wapendanao ya Valentine's Day. Wimbo huu ulioumbwa na watanashati Westlife unaitwa Queen of My Heart. Na kwama kwenye fikra mliwazo, kama Tanzania na Chama cha Mapinduzi CCM wangekuwa binadamu, basi mmoja angepaswa kumwimbia mwenzake wimbo huu. Ndiyo, ni vigumu mno kuitenganisha nchi ya Tanzania na Chama cha Mapinduzi. Ugumu huu hautokani na ukweli kwamba rangi zote za Chama cha Mapinduzi zinapatikana kwenye bendera ya taifa. Hili liliasisiwa na mzanaki Julius Nyerere ambaye pia ndiye muasisi wa Tanzania. Inatokana na ukweli kwamba damu ya Tanzania inazunguka kwenye moyo wa CCM. Hebu nikupitishe kidogo kwenye vichochoro vya kihistoria vitakavyokuweka katika nafasi nzuri ya kunielewa mwisho wa makala hii, kwenye nukta ya mwisho wa kusherehekea miaka44 ya Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa hivi: mkusanyiko wa hisia wa kukataa ukoloni wa kina Abushiri bin Sultan, Bwana Heri, Hassan Makunganyo wa Pwani, Mangi Meri, Mangi Sina wa Kaskazini, pamoja na kina Isike Mwana Kiyungi na Watanganyika wengine, ukaanzisha harakati zilizokosa mbinu mujarabu na mikakati bomba ya kuondoa wezi waliokuja Tanganyika kupora rasilimali zake. Mtiririko huu wa harakati miaka 15 baadaye ukazaa vita maarufu iliyopiganwa kwa kiasi kikubwa kusini mwa iliyokuwa Tanganyika, ikianzia katika kijiji cha Kibata wilayani Kilwa Julai mwaka 1905 na kutamatika miaka miwili baadaye kwa Watanganyika kupoteza mbele ya bunduki za Wajerumani. Nisikuchoshe usinichoshe, vita hii iliitwa Majimaji, ikiongozwa na Kinjekitile Wangwale. Tuweke nukta hapo, tuhamie Zanzibar kidogo. Upande wa visiwani napo mambo hayakuwa poa sana. Harakati za hapa na pale za kuondoa utawala wa Sultan Said Said Bargash ziliandaliwa japo kwa kiwango kidogo. Kuokoa muda wako, tuhame kwenye eneo hili kwa sentensi hii fupi sana. Si Watanganyika wala Wazanzibari waliokuwa tayari kuona wanashindwa kula bata la uhuru ndani ya ardhi yao. Basi mtazamo huu wa kutaka kadanse ya uhuru ukahamisha harakati za kuzikomboa nchi zao kutoka kule kwenye Majimaji na kuanzisha vyama mbalimbali vya wafanyakazi kwenye sura ya siasa isiyo rasmi. Tanganyika wakawa na Kilimanjaro Native Planters Association ambayo baadaye ikabadilishwa jina na kuitwa Kilimanjaro Native Cooperation Union, maarufu sana kwa kifupi chake KNCU. Kukawa pia na Meru Citizens Union, Ngoni Matengo Cooperative Union, Victoria Cooperative Union chini ya vijana waliomwagika jasho la kizalendo kina Martin Kayamba miaka 1922, ambao walianzisha chama cha wafanyakazi wa Afrika serikalini. Mizuka ya harakati ikapamba moto mithili ya Michael Sarpong au Meddie Kagere aonapo goli la wapinzani. Kukaibuka lundo la vyama vya kijamii vilivyokosa mikakati ya kisayansi kama chama cha wafanyakazi wa ndani, mpaka dalili njema ya sayansi za kudai uhuru ilipoanza kuonekana baada ya vijana akiwemo Mfaume Rashidi Kawawa na Michael Kamaliza kuunda shirikisho la vyama vya wafanyakazi ili kuleta umoja. Na huu ndio ukawa msingi wa uanzishwaji wa chama cha kwanza kilichokuwa na angalau malengo yanayopimika kisayansi na kilicholeta harufu ya kufikika sehemu kwa Tanganyika. Hii ilikuwa ni TAA chini ya Dr. Vedasto Kyaruzi, Ali Sykes, James Mkande, Doasa Aziz na wafia nchi wengine waliokuja baadaye kuungana na kina ujio wa damu mpya za kina Dennis Fombei, John Rupia, Abdul Sykes, Daniel Okochi chini ya kijana msomi wa Kizanaki Julius Nyerere, waliokuja kufanya mapinduzi makubwa kwenye mkutano wa chama hicho uliofanyika Tabora tarehe 7 mwezi wa 7 1954, mkutano ulioizaa TANU iliyokuja kuleta uhuru wa Tanganyika miaka 7 baadaye. Zanzibar napo wakawa wanahangaika kujivua kwenye makucha ya Muingereza aliyejitangaza kumiliki Zanzibar mwaka 1913. Shoo kama ilivyokuwa kwa Watanganyika, Zanzibar wakaanzisha sekeseke katika namna ile iliyokuwa Tanganyika kudai bata la uhuru wa nchi yao. Mwaka 1939 jamii ya Washirazi wakakinukisha kwa kuanzisha chama chao cha Washirazi kikijulikana kama Shirazi Association, na baadaye tarehe 5 ya Februari mwaka 1957 chama hiki kikaungana na chama cha Waafrika chini ya Abeid Amani Karume na kuunda chama kipya cha Afro Shirazi Party. Kuokoa nguvu na muda, chama hiki kilijulikana kwa kifupi chake cha ASP. Weka nukta ya mwisho, kunywa maji na kuja kwenye utamu wenyewe na ninachotaka ukielewe. Picha likaanza kwa uhuru wa Tanganyika chini ya TANU mwaka 1961, jumlisha mapinduzi ya Zanzibar asubuhi ya Januari 12 mwaka 1964 yaliyozaa Tanzania, nchi atokayo Mbwana Samatta wa Mbagala, King Kiba, Konde Boy mjeshi wa Mtwara, Pierre Liquid wa Keko, Afande Sele wa Morogoro, Joseph Msukuma wa Geita, Engineer Hersi wa Jangwani na Mo Dewji wa Msimbazi na Hamisi Mapikipiki wa Tabora, Feitoto wa Unguja, Abdi Kasim Babi, AT na miduara yake pamoja na Bikidude na mjukuu wake Ahmada Chapombe. Ni muungano wa nchi hizi mbili uliozaa takwa la kuviunganisha vyama vya ASP na TANU mwaka 1977 na kuzaa Chama cha Mapinduzi na kifupi chake CCM. Kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili 1977 ni tukio lililosubiriwa mno zaidi ya msiba na singeli yake iliyomsubiri Mamilo atokee. Tukio hili lilitibu tofauti wa tofauti za itikadi na falsafa za siasa ambao kama ungeachwa pengine ungeweza kutia mchanga kitumbua cha muungano na matarajio yake. CCM chini ya mwenyekiti wake wa kwanza Julius Nyerere na makamu wake Aboud Jumbe ikaunda tume ya watu 20 kutengeneza katiba yake ili kurahisisha safari ya kuipeleka nchi mpya kwenye kisiwa cha ahadi. Kazi kubwa ya CCM na Nyerere ikawa kutibu nchi makovu ya ukoloni na kuunganisha watu wake pamoja na kupambana na maadui maarufu watatu ambao siamini kama yupo asiyewajua. Nyerere akafanya sehemu yake, akampisha Mzee Ruksa, naye akafanya ya kwake, akampisha Mr. Clean Benjamin William Mkapa, mwamba toka Mtwara. Huyu ndiye rais wa kwanza kuingia madarakani baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Ushindi wa CCM katika mfumo huu mbele ya Agustino Lyatonga Mrema mwaka 1995 aliyekuwa NCCR Mageuzi ukatoa ushahidi wa namna Watanzania walivyohitaji zaidi CCM. Mkapa na wimbo wake wa ukweli na uwazi ukafanya mapinduzi makubwa ya kisera na mfumo wa uendeshaji serikali kwa kuanzishwa karibu taasisi zote za serikali zilizopo sasa. Mwishoni mwa utawala wake akatoa zawadi ya uwanja ambao juzi tu umeshuhudia wekundu wa Msimbazi wakichukua kombe lao wenyewe mbele ya TP Mazembe, kabla ya kushuhudia Jabiri Azizi Stima wa JKT Tanzania akifunga goli la kichwa mbele ya Brazil ile ya Captain Dunga. Maisha bora kwa kila Mtanzania ukawa wimbo wa Baba Ridhiwani mzee wa Msoga kule Bagamoyo kwa kina Muumini Mwinjuma mzee wa Tunda. Huyu alikuwa mwenyekiti wa nne wa chama hiki kikongwe zaidi barani Afrika kilichopo madarakani. Kikwete Jakaya wa Mrisho aliimarisha sana miundombinu ya barabara na kuunganisha nchi nzima kwa mtandao wa barabara. Wakazi wa Dodoma waliokuwa wakienda Iringa kupitia njia ya Migori sasa wanatumia masaa 4 tu baada ya siku 2 za awali kabla ya matengenezo ya njia hiyo. Naye akafanya aliyoyafanya, akarudi zake Msoga. Hatimaye CCM ikawapa zawadi wa Tanzania kwa kuwaletea chuma toka Chato kupitia uchaguzi wa mwaka 2015. Huyu ni mtu kweli kwa mtu kweli, mwamba kwa mwamba, mwana atokaye kwa baba, mzalendo aliyekunywa mchuzi wa bendera ya Tanzania na kushiba nyama za rangi zake, mwiba wa uwezo wa rasilimali za nchi na kiboko ya magoigoi, anayeamini katika vitabu vya Mungu kwamba kama hufanyi kazi basi huna haki ya kuweka ugali tumboni mwako. Mwanzoni mwa utawala wake hakueleweka vizuri, nyimbo zilizokosa mvuto zikatungwa ili kumdhoofisha. Wapo walioimba vyuma vimekaza, wengine wakasema tunaisoma namba, lakini muda ulipopita nchi ikastuliwa na maajabu ya ujenzi wa reli ya standard gauge kwa mamilioni ya shilingi, ujenzi wa bwawa la umeme la megawatt 2009 na mwisho nidhamu ya kazi serikalini na fedha pia. Jero ikaitwa 500 na 1000 ikakoma kuitwa buku. Heshima kati ya maskini na tajiri ikarejea kama lilivyo lengo la uhuru. Akawapa nafasi vijana kwenye uongozi wake kama ilivyokuwa wakati wa Nyerere aliyewapa nafasi kina Pius Msekwa ya kutengeneza katiba ya chama na nchi bila kujali umri wao. Hiki ndiyo Chama cha Mapinduzi CCM, chama chenye maajabu mengi yasiyochosha kuyashangaa, chama chenye tabia ya kujiibua kutoka katikati ya falsafa za kushindwa tangu enzi za Magamba ya Nape na Comrade Kinana, enzi za kundi la G52 mpaka sasa kinapotamba na wimbo wake ulio bora wa hapa kazi tu. Wanaohama hawahami makusudi, wanaofahamu kama Westlife walipoimba Queen of My Heart hapa Bongo ni mmojawapo kati ya CCM au Tanzania angemuimbia mwenzake.